Yako inakuendea vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Tuanze na vidokezo. Makabiliano ya risasi yazuka kwenye mkutano wa kupanga kumtimua gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Wafugaji kutoka mataifa jirani waingia nchini na mifugo yao kutafuta maji na lishe kutokamana na kiangazi. Taifa la Saudia laadhimisha siku ya kitaifa huku wakikanusha madai ya unyanyasaji kwa raia wa kigeni. Na michezoni, timu ya raga wachezaji 7 kila upande yajiandaa kwa michuano ya Safaricom Sevens. Naam. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tuanze na taarifa kutoka sehemu ya Makueni, kumradhi, ambako mlinzi wa gavana katika kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana ni miongoni mwa watu wanne ambao walipigwa risasi mapema hii leo katika vurumai iliyokumba mkutano uliopania kumwondoa gavana huyo mamlakani. Katika mkutano huo, maafisa wa polisi waliweza vile vile kumjeruhi kwa kuwapiga risasi wanne hao wakati walipowatawanya wenyeji ambao walikuwa wamefika na Kivutha Kibwana ama gavana huyo Kivutha Kibwana. Viongozi katika kaunti hiyo wamemtaka gavana Kibwana aondoke mamlakani kwa kukosa kuwahusisha kwenye wenyeji kuhusu ujenzi wa reli ambao huenda ukaathiri maisha yao. Mtazamaji, taarifa hii inaarifiwa kwamba iko njiani na kuja kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tuendelee na taarifa nyingine ambako mbali na kuangazia masaibu wanayopata vijakazi na vile vile wafanyikazi wengine kutoka humu nchini kila wendapo nchini Saudia na nchi nyinginezo, mara kwa mara imebainika kwamba idadi kuu ya mabinti hao huwa hawafahamu ama hawana ufahamu wowote wa kutofautisha mawakala halali na wale ambao ni ghushi ama hata kujaza mkataba wa kazi. Mwanahabari Lofty Matambo anatuelezea hatua hizo muhimu kwa wanaotafuta kazi katika nchi za nje kupitia kwa mawakala.
Ilikuwa kwenye sherehe ya kitaifa ya 84 kwa nchi ya Saudi Arabia ambapo balozi wa Saudia nchini Gom Said Malhan alilitetea taifa lake dhidi ya madai ya kuwatesa Wakenya walioko huko.
If there is one or two cases, isolated cases I call them, it's not the policy. I can assure you. Yeah, I mean, you have to look to the other angle of the story.
Between January and now, Saudi Arabia has given 37,000 Kenyans work permit in their country.
Ni wakati ambapo Wakenya wengi wanalilia jamaa zao kudhulumiwa nchini Saudia.
Wengi wao wanasajili watu barabarani, wengi wao wanasajili watu kwenye mahoteli, wengi wao wanafanya biashara kiholela hata kwa maduka za kuuza nguo.
Sheria imenakili vyema kwamba maelezo kuhusu mawakala walioidhinishwa yanapaswa kutundikwa kutani mwa afisi zao. Wao kuwa na vyeti vya usajili kutoka Wizara ya Leba, kuwa na hati za usajili wa kampuni zao, kibali cha kuendesha biashara, cheti cha muungano wa wanabiashara, na wao kuhitajika kuchukua upya vyeti hivyo kila mwaka. Na si hayo tu, wanapaswa kuwa na afisi zilizosajiliwa katika mataifa husika ya kigeni, wao kutia saini mikataba ya maelewano na serikali za mataifa husika, na kila ukurasa kuwa na nambari ya usajili wa mawakala hao, pamoja na wao kuhitajika kuwa na cheti cha maadili mema, ukipenda code of conduct. Imekadiriwa kwamba mshahara wa chini zaidi nchini Saudia unapaswa kuwa 20,000, ila usipojua masharti ya kazi huenda ukadhulumiwa.
Kuna agreement ya kusema mimi natafuta kazi sehemu fulani na mimi kazi nataka mshahara yake itakuwa pesa fulani. Consent kutoka kwa guardian wake, mzazi wake, mkeo ama mume wake.
Kapea inadai kuwasajili wanachama 200 pekee kati ya makadirio ya mawakala 800 wanaoendesha shughuli hiyo nchini. Jumla ya Wakenya 482 waliokiuka mikataba ya kazi na hati zao za usafiri kuwasilishwa katika afisi za ubalozi wa Kenya nchini Saudia wanasakwa na wanatarajiwa kurejeshwa nchini.
Wito sasa ni kwa Wizara ya Leba, Wizara ya Uhamiaji na washikadau wote katika ulingo huu washirikiane ili mawakala wote gushi wachukuliwe hatua za kisheria na kuwaokoa Wakenya wasio na hatia. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, ushirikiano baina ya watu katika jamii yoyote hukuza maendeleo, lakini kukikosa namna ya mawasiliano ama hata usafiri, basi mengi huwa yanaathirika. Daraja lililokuwa kati ya kaunti ya Samburu na Isiolo lilifagiliwa na mafuriko ya mwaka 2010 na kusababisha maafa. Kina mama wajawazito hulazimika kuvuka mto Ewaso Nyiro ambao umejaa mamba na kuhatarisha maisha yao, huku utalii pia ukiathirika pakubwa. Daraja hilo sasa linajengwa upya kwa gharama ya shilingi milioni 60 na hivi sasa tunampisha Carol Nderi na taarifa kamili.
Hawa ni wakazi wa kijiji cha Mugunanyore katika mpaka wa Isiolo na Samburu. Furaha iliyoje ya kulaki ujenzi wa daraja litakalounganisha kaunti ya Isiolo na Samburu. Ni daraja lililobomolewa na mafuriko mwaka 2010 na kuathiri usafiri na usafirishaji bidhaa katika kaunti hizi.
Tulikuwa tunafaidika na hiyo sekta ya utalii, maana wanatembelea hiyo lodge, lakini kwa sasa hakuna.
Lakini tunaona kama hakuna kitu anajengwa kwa sababu yaani tunaweka tu imani ya Mungu kama atajengwa, hata tunataka harakishwe.
Hapa tuliposimama ni katika kaunti ya Isiolo, na mtazamaji, ukivuka daraja hili basi unaingia katika kaunti ya Samburu. Lakini huwa ni balaa belua mafuriko yanapokuja kwa kishindo kama inavyoshuhudiwa kwa miti ile iliyokuwa madarajani, kwani shughuli za usafiri hutatizika na hili limeathiri sekta ya utalii hapa pakubwa. Hii ndio ngazi ambayo wamekuwa wakitumia kuvuka, hatari ikiwa dhahiri. Wanaoathirika zaidi ni kina mama wajawazito ambao kutokana na uchungu wa uzazi hushindwa kuvuka mto huu wa Ewaso Nyiro uliojaa mamba.
Mimi imefungua hii mtoto, hata labda wajirani anajua, akalala kwa nyumba wiki mzima, wiki mzima, hauna pahali ya kuenda naye, jifungua, hakuna gari ya kupeleka mimi mahali, wase anabeba kwa mkono mpaka anafikisha ng'ambo ile.
Ni miaka 4 sasa tangu daraja hilo kubomoka, lakini huenda changamoto zikawapungia mkono wa kwaheri wenyeji. Ujenzi wa daraja hili utagharimu shilingi milioni 60.
Members of the executive and the county assembly are here because they understand the role that this bridge actually plays in our economic revival in the county.
Isiolo ipo katika pilka pilka za kujitayarisha kwa miradi mikuu inayotarajiwa kubadilisha maisha ya wenyeji wake. Mfano mradi wa Lapset unaokarabati barabara itakayorahisisha usafirishaji bidhaa kuelekea mataifa jirani kama vile Uhabeshi na hata Sudan Kusini. Resort City, mojawapo ya miji mitatu mikuu ya biashara nchini, pamoja na uwanja wa ndege wa Isiolo ambao unakarabatiwa. Carol Nderi, KTN, katika mpaka wa Isiolo na Samburu.
Na mtazamaji, turejelee ile taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele. Mlinzi wa gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana ni miongoni mwa watu wanne waliopigwa risasi mapema hii leo katika vurumai iliyokumba mkutano ambao ulikuwa umepania kumwondoa mamlakani gavana huyo. Maafisa wa polisi waliwajeruhi kwa kuwapiga risasi wanne hao wakati walipowatawanya wenyeji waliokuwa wamefika na gavana Kivutha Kibwana. Viongozi katika kaunti hiyo wamemtaka gavana Kibwana kuondoka mamlakani kwa kukosa kuwahusisha wenyeji kuhusu ujenzi wa reli ambao utaathiri maisha yao.
Kimya kilitanda walipowasili tayari kwa mkutano uliopangiwa kufanyika jumba la kaunti ya Makueni kujadili mchakato wa kumtimua gavana wa eneo hili Kivutha Kibwana. Ni mchakato uliokuwa umepangwa tangu wiki jana na hata kuchapishwa magazetini hii leo, lakini ukatibuka hata kabla ya kuanza. Kilichozua purukushani inadaiwa ni kuwasili kwa gavana Kivutha Kibwana bila mwaliko na wenyeji kujilazimisha kumsindikiza hadi ndani. Yadaiwa maafisa wa polisi walifyatua risasi zilizowapata na kujeruhi watu watatu akiwemo mlinzi wa gavana huyo.
If it is a leaders meeting of the people of Makueni, why would they stop people from coming? And you need to account for who has shot people, who has shot my security, who has shot my chief of staff.
What we witnessed in Migori a week ago, what we witnessed in Kapsabet yesterday, What I am told happened today in Makueni, that level of intolerance is primitive and backward.
Viongozi wa kaunti hiyo wakiwemo wabunge wa bunge la taifa na wale wa kaunti wanapanga kumtimua Kibwana kutokana na kile wanachodai ni kufeli katika kuyalinda maslahi ya wakazi. Shutuma hizo zinatokana na mradi wa ujenzi wa reli. Kivutha akikosolewa kwa kutohamasisha vilivyo wenyeji kuhusu jinsi maisha yao yatakavyoathiriwa na mradi huo.
I will repeat again categorically. The governor of Makueni County, Professor Kivutha Kibwana, must resign.
Shule na itabomolewa, watupatie shamba lingine wajenge mashule. Mambo ya underpass in a primary school is unacceptable. Ati watoto wanacheza hapa, wakitaka kwenda nyumbani wanaingia kwa shimo. Haiwezekani.
Tayari walikuwa wametangaza notisi ya siku 7 kwa tume ya ardhi na uongozi wa kaunti hiyo. Masharti yaliyowekwa ni kuhusu kuchapishwa upya kwenye gazeti la serikali hatua zote kuhusu mradi huo na ramani kutolewa mahali ambapo reli hiyo itapitia. Kando na wenyeji kuhusishwa, wanataka pia ukaguzi wa mazingira kufanyika upya. Hii ni mara ya pili kwa Kibwana kujikuta matatani. Mwaka jana Kibwana alitaka kujiuzulu baada ya tofauti kuibuka baina yake na wabunge wa kaunti. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, jamii ya wafugaji wanaoishi maeneo ya mpakani mwa Ethiopia na Kenya wanashuhudia kiwango cha juu cha ukame kwa sasa. Ni hali ambayo iliyosababisha wafugaji hao kuhama makazi yao yaliyoko nchini Ethiopia na kupenyeza hadi nchini Kenya ili kuitafutia mifugo wao lishe na maji. Lakini sasa wenyeji wa sehemu ya Kenya wameanza kulalama kuwa mifugo hiyo imewaletea magonjwa na kusababisha athari za vifo. Mwanahabari Hamza Yusuf alirejea kutoka Moyale mapema wiki hii na hii hapa taarifa yake.
Ni vumbi ambayo kamwe haiwezi kuyaficha masaibu ya wenyeji wa eneo hili, ukame ukiwa umewapokonya kila wanachothamini. Barabarani kila unapotupa jicho ni kilio na nyuso zinazodhihirisha uchovu, mifugo sawa na binadamu wakiwa hawana tena nguvu ya kustahimili njaa na makali ya jua. Mtindo umekuwa kugura kutoka eneo moja hadi jingine kutafuta cha kutia mdomoni. Hawajui bahati itawaangukia lini, kwani hata mara ya mwisho kwa wao kupata tone la mvua ilikuwa miaka 2 iliyopita.
Ananieleza kwamba ametoka taifa jirani la Ethiopia na imemchukua takriban siku 3 kuja kuwasili katika eneo hili. Kwa sasa anazidi kufululiza hadi katika maeneo ya Wajir.
Mbuzi nyingi zimekufa. Nitajaribu kunusuru nilichobaki nacho.
Daud Alaso anang'ang'ana kuminua punda wake akiwa ameishiwa na nguvu kutokana na safari ndefu ya kutafuta lishe. Anaporusha macho ubavuni, wanawe wanamkodolea macho wakitumai atawapa suluhu ya haraka. Hajui amnusuru nani kwanza, wanawe au mifugo wake. Ni eneo ambalo baadhi ya wakazi wake ni wafugaji, na kila wanapokuwa safarini picha wanazokumbana nazo ni mizoga iliyotapakaa kote, picha ambayo huwavunja moyo badala ya kuwapa tumaini.
Kuna ingine ambayo ilikufa nje ambaye hata okay, sahii hata ukiniambia unionyesha nitaweza kukuonyesha.
Kutokana na wao kutangamana na watu kutoka maeneo tofauti, wakiwemo wafugaji kutoka mataifa jirani hasa Ethiopia, inakisiwa kuwa mifugo wao pia huenda wanafariki kutokana na magonjwa ambukizi. Athari za kiangazi zimewalazimu sasa kung'ang'ania kidogo wanachopata, ushindani ukiwa baina ya wao kwa wao na wao kwa mifugo wao, nia ikiwa ni kukata kiu na kutuliza joto mwilini. Hamza Yusuf, KTN Leo Moyale, katika kaunti ya Marsabit.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Jumanne. Subiri kidogo tu, alafu baadaye nikishapumzika nitarudi nikuletee taarifa zaidi, bila kusahau kuangazia yanayo ama yaliyoendelea katika siku hii ya leo katika soko la hisa. Kwa hiyo usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno tahayuri. Hii ni hali ya kuingiwa na soni au kuona haya. Mfano kwenye sentensi: kitendo cha mtoto kubakwa na nyanyake kimewafanya wanawake wengi kuingiwa na tahayuri.
Naam, karibu tena mtazamaji. Familia ya mzazi mmoja ambaye aliyeuawa jana baada ya kupigwa risasi alipopania kumkata panga mbunge wa Ndia Stephen Ngare imeelekeza lawama kwa mlinzi wa mbunge huyo wakidai kuwa hakufaa kumuua. Jamaa za familia hiyo sasa wanasema kwamba mwathiriwa alikuwa na akili punguani na badala ya kumuua wangeokoa maisha yake. Nicholas Wambua anatuarifu zaidi.
Wananchi waliachwa katika hali ya kuchanganyikiwa kutokana na kisa cha jana ambapo mwanaume mmoja alijaribu kumkata mbunge wa Ndia Stephen Ngare kwa panga, lakini juhudi zake zikaambulia patupu. Katika hali ya mshike mshike, mwanaume huyo alizuiliwa na mwalimu mkuu ambaye pia alijeruhiwa kwa panga, na mambo yalipoonekana kuzidi, mlinzi wa mbunge huyo alilazimika kumpiga risasi. Familia ya mwenda zake sasa imelaumu mlinzi wa mbunge huyo kwa mauaji hayo.
Bunduki na panga ni nini mbaya? Sasa wakanielezea hawakujua kuwa na habari. Akaniambia sasa hata angekuwa akona nia ya kuwaua angewaua, sababu walikuwa wakipiga stori nao.
Wanadai kwamba Muchoki alikuwa ana akili punguani tangu mwaka 1996 na amekuwa akitumia dawa za kutuliza hali yake.
Wakati alipimwa ikaonekana akili yake si timamu na akarudi hapa.
Lakini jamaa na marafiki zake wameshangazwa na kitendo cha jana, wakisema kuwa hawakutarajia matokeo hayo kwani alionekana mzima. Mbunge huyo amewahakikishia Wakenya kwamba yu mzima, huku akidai kuwa shambulizi hilo halikuwa la kisiasa, pamoja na kumtetea askari wake kwa kudai kwamba askari huyo hakufanya kitendo hicho kimakusudi, ila alifanya hivyo katika kuokoa maisha yake.
I am not hurt but shaken, and I will continue to serve dear people with the same zeal as I have been doing hitherto.
Wakati huo huo, jamaa mmoja aliyejihami kwa panga alimvamia afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi. Aliuawa na kupigwa risasi baada ya kumjeruhi afisa huyo. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Na kwingineko, watu watatu wamefariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Athi River mapema hii leo katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Namanga. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema ajali hiyo ilitokea baada ya lori lililokuwa likitoka Kitengela kugongana na lori jingine wakati dereva wake alipokuwa akilikwepa gari la binafsi lilipopunguza kasi ili kuruhusu gari moshi kupita. Dereva alifariki papo hapo huku watu wengine wawili wakifariki walipokuwa wakikimbizwa hospitalini. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mrefu wa magari katika barabara kuu ya kutoka Namanga kuelekea Nairobi. Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo kama nilivyokuelezea. Hebu sasa tutupie macho katika soko la hisa la hapa jijini Nairobi. Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande italazimika kuanza msimu mpya bila ya wachezaji wenye uzoefu kufuatia mgomo unaoendelea sasa miongoni mwa wachezaji hao. Hata hivyo, kocha Paul True ameonyesha imani na wale ambao tayari wametajwa, huku timu hiyo ikijiandaa kwa mchuano wa Safaricom Sevens za weekend hii. Victor Ogale anaarifu zaidi.
Wakati kocha Paul True alitajwa kuongoza timu ya raga wachezaji 7 kila upande mwishoni mwa mwaka jana, lengo lake kuu lilikuwa kufuzu kwa dimba la dunia nchini Brazil mwaka wa 2016. Hata hivyo, wachezaji wa timu hiyo walisusia kuingia kambini baada ya kutofautiana na shirikisho la raga nchini KRU kuhusu malipo yao msimu jana.
We had to make a choice, that the players that were prepared to play this weekend in Safaricom and also who made themselves available, for the first tournament in Gold Coast, these are the players that we're going to work with. So it's not the ideal start.
True na wakufunzi wenza waliamua kuwajumuisha wachezaji wengine kikosini, na kwa sasa wachezaji wanajiandaa kwa mchuano wa Safaricom Sevens wikendi hii ambapo Kenya itajumuisha vikosi vitatu.
Playing with the senior team, players who have been seen on TV, it is quite a joy to me. I I'm very excited.
Baada ya mchuano wa Safaricom Sevens, Kenya itashiriki kwenye mkondo wa kwanza msururu wa IRB nchini Australia, ambapo Kenya iko katika kundi B pamoja na Wales, Africa Kusini na American Samoa.
I've been very accommodating and allowing players and people to grow and to make mistakes. But you can only do that for so long. You can only have one season where you're going to find your feet, and you're only going to have one season where you're allowed to make mistakes.
Timu zitakazoshiriki kwenye mchuano wa Safaricom Sevens wikendi hii zitatajwa hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Ni siku mbili zilizosalia kabla ya kung'oa nanga kwa mchuano wa kila mwaka wa raga wa Safaricom Sevens. Na msimu huu mambo huenda yakawa tofauti, kwani vijana chipukizi waliojumuishwa kwenye kikosi hicho watapata fursa mwafaka wa kuonyesha weledi wao katika mchezo huo. Victor Ogale, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tutatamatisha taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Shukran sana kwa kutazama. Naomba tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.